Haleluya na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana Yesu ametupatia na tujifunze neno la Mungu siku ya leo. Ujumbe unaosema utu wetu au utu wako. Ni mara nyingi sana tumekuwa tukitumia nafasi au tumekuwa tukitumia utu wetu makosa. Tumekuwa tukitumia utu wetu kinyume na matarajio ambayo Mungu ameyatarajia kwetu. Tumekuwa tukitumia utu wetu kinyume na kanuni, taratibu, sheria na maagizo ya Mungu. Umekuwa ukitumia utu wako kinyume na jinsi Mungu alivyoagiza unavyotakiwa kuutumia utu wako. Somo hili la utu wako ni somo muhimu sana ambalo tunahitaji kulijua. Wewe ambaye ni Mkristo na hata wewe ambaye sio Mkristo, unahitaji kulitambua somo hili la utu wako. Mtume Paulo amezungumza vizuri sana kupitia maandiko. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 na mstari ule wa 19. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mtoto wa Mungu, mwili ulionao sio wa kwako. Pumzi ulionao sio ya kwako. Na kwa sababu sio ya kwako, utu wako pia sio wa kwako, ni wa Mungu. Umekuwa ukitumia sana maisha yako jinsi ambavyo Mungu hapendi. Umekuwa ukitumia mwili wako jinsi ambavyo Mungu hapendi. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Mwili wako kama Mkristo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini umeutumiaje mwili wako? Mungu anatamani utumie mwili wako kwa matendo matakatifu. Mungu anatamani utumie mwili wako kwa vitu ambavyo vinampa yeye utukufu. Mungu anatamani utumie mwili wako kwa ajili ya sifa yake. Lakini umekuwa ukiutumia mwili wako kwa matendo ambayo ni maovu. Umekuwa ukiutumia mwili wako kwa vitu ambavyo havimstahili Mungu. Na hata Mungu wakati mwingine amekuwa akikutazama, anaona basi haikuwa na sababu ya kukuumba wewe, kwa sababu utu wako umeuharibu. Matendo yako yamechafua sifa ya Mungu. Maisha yako yamechafua sifa ya Mungu. Muonekano wako umechafua sifa ya Mungu. Lakini je, ndivyo Mungu alivyokuruhusu kuwa? Mungu anatamani utu wako, maisha yako, njia zako, mwenendo wako na mwelekeo wako uweze kumtukuza yeye. Biblia inasemaje katika Wakorinto wa kwanza? Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 na mstari ule wa 14. Biblia inasema kwamba basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi. Kwako ni upuuzi. Yote unayoyafanya ni upuuzi. Matendo maovu ni upuuzi. Njia unazofanya zisizostahili mbele za Mungu ni upuuzi. Kwa sababu gani? Hupokei asili ya Mungu. Na kila ambaye hana Kristo ndani yake hufanya mambo ya kipuuzi yasiyofaa mbele za Mungu. Na ndiyo maana matendo yako yanakuwa ni maovu mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Wewe ambaye sio Mkristo unapokea mambo ya asili ambayo sio ya kimungu, na utafanya vitu ambavyo sivyo vya kimungu. Mungu alituamini na akatuumba kwa mfano wake. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka ule wa 27. Alituumba kwa mfano wake, alituumba kwa sura yake, alitupa pumzi yake, akituamini kwamba matendo yetu yatafaa mbele za Mungu. Wewe ambaye leo umekuwa na tabia ambazo sizo kama Mkristo, angalia maisha yako. Je, umevaa asili ya Mungu au ni wapi ulikopoteza asili ya Mungu? Wewe bado ni Mkristo, lakini matendo yako yamejaa uovu.
Matendo yako yamejaa zinaa, matendo yako yamejaa anasa, matendo yako yamejaa masengenyo, matendo yako yamejaa uchafu. Kila staili ya uchafu imekujaa wewe, na wewe ni Mkristo. Hayo siyo matendo ya Mungu. Fikiria njia zako, ni wapi ulikoanguka mtoto wa Mungu? Matendo yako yanampendezaje Mungu? Utu wako ni wa thamani sana mpendwa. Utu wako ni wa thamani mtoto wa kiume. Utu wako ni wa thamani mtoto wa kike. Leo kuna watoto wa kike wazuri sana, lakini wamepoteza utu wao kwa kufanya mambo yasiyostahili mbele za Mungu. Utu wako ni wa muhimu sana mbele za Mungu. Matendo yako ni ya muhimu sana mbele za Mungu. Mariamu alikuwa ni binti mzuri, lakini alichaguliwa kuwa mama bora ambaye atakuja kumzaa Yesu Kristo. Leo wewe unafanyika kuwa Mariamu yupi? Bwana atazalisha nini ndani yako? Kulingana na matendo yako atazalisha nini? Wewe ambaye ni kijana, Yusufu alichaguliwa kuwa mke wa Mariam. Kwa sababu gani? Tabia za Yusufu zilikuwa njema mbele za Mungu. Wewe ni mtoto wa kiume, tabia zako ni zipi mbele za Mungu? Utu wako ni upi mbele za Mungu? Je, Mungu anaweza akakuamini kwa maisha yako ulionao kwamba awekeze vitu vyake ndani yako? Haiwezekani. Kwa sababu gani? Utu wako umeuharibu. Chunguza sana utu wako mtoto wa Mungu. Chunguza sana utu wako mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Chunguza sana utu wako wewe mama, chunguza sana utu wako wewe baba. Chunguza sana utu wako wewe babu, chunguza sana wewe utu wako wewe bibi. Ni wapi ambako utu wako umeweka? Wengine wakiwa tayari wana umri mkubwa, basi kila mtu anaweza akasema huyu bibi ni mchawi, huyu babu ni mchawi. Kwa sababu gani? Utu wako umeuharibu, matendo yako umeharibu. Mtoto wa Mungu, hebu fikiria, utu wako ni upi? Matendo yako ni yapi? Njia zako ni zipi? Rudi. Hekalu letu Mungu alituumba ni hekalu la Roho Mtakatifu. Dhamana ambayo Mungu alikupatia huo mwili ni dhamana yake. Hebu huo mwili uwe hekalu la Roho Mtakatifu kwa matendo yaliyo mema, kwa njia zinazompendeza Mungu na kwa tabia inayompendeza Mungu. Hebu iga mfano wa kuigwa. Tunao watu wengi katika Biblia ambao matendo yao yalikuwa ni mema na Mungu alifanya maagano nao. Tukimwangalia baba yetu Ibrahimu, ni mwanaume, ni mzee, lakini matendo yake yalikuwa yanampendeza Mungu na Mungu alifanya agano naye. Tukimwangalia Nuhu, alikuwa ni baba, alikuwa na watoto, matendo yake yalimpendeza Mungu na Mungu alifanya maagano naye. Sikiliza mtoto wa Mungu, ninayo habari njema juu ya maisha yako. Utu wako ni wa thamani sana. Utu wako ni wa muhimu sana. Ukiangalia Mwanzo sura ile ya 12, Ibrahimu alipewa baraka nyingi sana na Mungu, na akamwambia Ibrahimu, toka na kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Alikuwa ni mwanaume mwenye utu, alikuwa ni mwanaume mwenye kumheshimu Mungu. Na sio Ibrahimu tu, tunaye Ayubu, alikuwa ni mwanaume mkamilifu mbele za Mungu. Wewe mwanaume wa leo umeutengeneza utu wako kuwa mkamilifu kwa Mungu kwa njia zipi? Wengi wamepoteza mwelekeo kuwa wanaume wasio wakamilifu mbele za Mungu. Hebu mkumbuke Ibrahimu alikuwa ni mkamilifu. Hebu mkumbuke Ayubu alikuwa ni mkamilifu. Hebu mkumbuke Nuhu alikuwa ni mkamilifu. Wewe ni mkamilifu kwa yapi? Bwana akusaidie mwanaume wa leo kuwa mkamilifu mbele za Mungu. Chunguza utu wako. Haleluya. Wanawake ni wengi. Tukimwangalia Esther, alikuwa ni binti mzuri na alikuwa mkamilifu mbele za Mungu. Alichaguliwa kuwa mke wa mfalme. Wewe umeutengeneza vipi usichana wako? Utu wako umeutengeneza vipi? Matendo yako umeyatengeneza vipi? Njia zako umezitengeneza vipi? Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu au mtoto wa Mungu, utu wako ndio unaofanya heshima yako iweze kuwepo. Pasipo utu hakuna heshima. Hakuna mtu atakaye kuheshimu kama huna utu. Hakuna mtu atakaye kuheshimu kama una matendo maovu. Hakuna mtu atakaye kuheshimu kama una njia zilizoovu. Mtume Paulo ametuambia kabisa, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ni hekalu la nini? Mwili wako ni hekalu la nini? Je, mwili wako ni hekalu la maovu? Mwili wako ni hekalu la matendo maovu? Mwili wako ni hekalu la anasa? Mwili wako ni hekalu la nini? Chunguza maisha yako Na urudi haraka kwa Bwana Yesu, kwa sababu ukiungamana na huyo na kushikamana naye, matendo yako mpendo yatabadilika, matendo yako msichana na binti yatabadilika, matendo yako mama na bibi yatabadilika, matendo yako kijana yatabadilika, matendo yako baba yatabadilika, matendo yako babu yatabadilika. Huwezi kuwa na tabia mbaya utakapokutana na huyo Yesu. Tunalo somo linalosema kwa habari ya utu wako. Mpendwa, Mungu akubariki kwa somo hili. Natamani uyabadilishe maisha yako, uwe mtu wa kusifiwa, uwe hekalu la Mungu, ili Mungu atakapokuona hajivunie wewe kama alivyojivunia Ayubu, hajivunie wewe kama alivyojivunia Ibrahimu, ajivunie wewe kama alivyojivunia Isaka, ajivunie wewe pia kama alivyojivunia nani? Nuhu, hata kaweza kufanya agano naye. Ajivunie wewe kama alivyojivunia Mariamu, ajivunie wewe kama alivyojivunia Esther, na ajivunie wewe kama alivyojivunia Debora. Wasichana walikuwepo, mama wazuri katika Biblia. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza ujumbe huu mfupi unaosema utu wako. Nimependa tukumbushane kwa habari ya utu wako, na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.